Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ustazi Juma na Msoma ameendelea kuwaandama watu walikuwa wameenda Qatar, na wazungumzia watu wa WCB, kina Mbosso, Diamond Platnumz, Mama Dangote na wengine wote, kina Baba Levo na Mwijaku, kwamba wameenda Qatar, wamekaa siku tatu wamerudi. Kwamba ni watu ambao hawana pesa, kwa sababu kama wangekuwa na pesa wangekaa muda mrefu. Halafu kule wameenda Qatar, wanajuana wao kama wao tu, hakuna mtu anayewajua kule, kwa sababu hoteli zile kubwa kubwa zote wamekaa mastaa wakubwa zaidi duniani wako kule Qatar, lakini kina Diamond Platnumz hakuna anayewajua kule. Ni maneno ya Ustaz Juma na Msoma. Nakwambia pia crew nzima alikuwa ameenda nayo, kwanza wengine hawajui hata English, hawajui Kiingereza, kina Mwijaku, kwa sababu alikuwa anaibisha tu, wanaanza kuongea vitu vingine ambavyo havieleweki. Kwa hiyo kule maisha yamewashinda. Anakwambia maisha ya Qatar, maisha yake ni gharama sana. Kwa hiyo ikapelekea ikafikia hatua mpaka kina Mwijaku, kina Diamond Platnumz ikabidi waseme kwamba bwana, tunarudi nyumbani kwa sababu huku hatuwezi. Unaona chumba kimoja ambacho aliweza kuonyesha Baba Levo alipokuwa analala yeye ilikuwa ni 650,000 kwa siku kulala. Kwa hiyo huenda hicho ndio ilikuwa chumba ambacho kimefikia cha bei ya chini. Hatujui Mama Dangote alifikia wapi, hatujui Diamond Platnumz alifikia wapi. Japokuwa wao hawakutuonyesha vyumba vyao walivyokuwa wamefikia, lakini inaonekana ni expensive kweli, msemo wake Ustaz Juma na Msoma. Ndio maana pia wao wakaona isiwe kesi, tusikae sana muda mrefu, mwisho wa siku tutatumia gharama nyingi na kitu ambacho tunakitafuta huku hakina faida yoyote, kwa sababu ingekuwa labda ni swala la show na wameenda kupiga show kule, wangeweza kukaa, kwa sababu wanajua baadaye tunapata hela, tutaingiza pesa, lakini ile ni kwenda tu kula burudani, ni kwenda tu kuenjoy maisha. Kwa hiyo ikabidi baadhi ya vitu waviskip, waache. Wamekaa siku chache kweli, wakawa wamerudi. Mwenyewe mwanzoni kipindi wanaondoka niliamini labda watakuwa kwa wiki moja kule au wiki mbili, vitu kama hivyo, lakini walikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani wakawa wamerudi, kwa sababu huenda ni gharama, msemo wa Ustaz Juma na Msoma, au kuna vitu vingine ambavyo vilipelekea kurudi. Sometimes wanakuwa na ratiba nyingi hawa wasanii, wanakuwa na mambo mengi, vitu kama hivyo. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo Ustaz Juma na Msoma akaweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuwang'onga na hawa watu wa WCB kwamba wameshindwa kuafford maisha ya Qatar na ikabidi warejee haraka sana.
Namwona timu yake jana wamerudi, wamekaa kwa muda mchache sana Qatar. Wamekaa Qatar kwa muda mchache sana. Kitu cha kustaajabisha ni baadhi ya watu walioenda nao wanadai kwamba wamesoma, wana masters, lakini kumbe hawajui chochote. Hawajui English, hawajui ngeli, inaitwa ngeli. Maisha ya Qatar ni magumu jamani, msingeweza kukaa hata wiki. Msingekaa hata wiki. Qatar maisha yake najua ni expensive. Ingekuwa mnaishi maisha ya mazuri, hata hoteli mliofikia mngeonyesha. Hamkuonyesha hata hoteli. Hoteli wamefikia mastaa. Nyinyi hakuna anayewajua, mnajua na nyinyi wenyewe mlioenda. Hakuna alikuwa akimshobokea mwenzake. Mmekaa kuita Simba! Simba! Halo. Wamekaa siku tatu tu. Nakwambia maisha ya Qatar ni magumu rafiki yangu. Hakuna anayeweza kustahimili. Angefilisika, angekaa wiki. Kwa hapo wameangalia, na maana walikuwa walali wanaangalia mechi zote siku nzima. Sema kia Mungu. Kwa hiyo wameangalia mechi moja peke yake. Mama. Kwa ina maana wao wameenda kuangalia mechi moja tu. Ina maana kiingilio tu, ina maana kiingilio tu cha kuingia mechi nyingine pia walikuwa hawana. Wao waliangalia Ufaransa na Tunisia. I see. Mtihani rafiki yangu, hawa watu bana, tuwaache tu. Sasa ninachotaka kuambia niwaambie Watanzania kwamba Watuonyeshe watu ambao wameshinda hiyo mambo ya kubetibeti, wameshinda, wameenda kuangalia. Tuonyeshe tu watu wawili tu ambao hawajulikani. Ndio nataka nifanye hiyo kazi hiyo sasa hivi. Kwani yupo hata mmoja? Sijakuelewa bado. Kampeni ilikuwa inahusu Tanzania nzima. Lakini kweli maana kampeni ya ile kamari ya kubeti ilikuwa ni Tanzania nzima. Ina maana Tanzania nzima wangepatikana hata washindi 20, 10, 15. Lakini hakuna hata mmoja. Wamechukua na wao wenyewe wanajiita na mabalozi wasio wajua English na mama mwenyewe na bodyguard. Hawa watu ni waongo jamani. Mimi siku zote nasema hawa watu ni waongo, hakuna mfano, lakini watu hawaamini. Ya, basi haya tutaifahamisha jamii mpaka itaelewa. Siwezi kuwa mjomba wake hata siku moja. Niwe mjomba Dynamo? Itakuwa ni mkosi mkubwa sana kwangu. Lakini mbona anko hawajamchukua anko? Kwani anko, kwani kule Qatar unajua hawapendi watu wachukue mahawara. Wakienda mtu na hawara yake wanalazwa hoteli tofauti tofauti. Lakini anko yule si mke wake. Ina maana hata wameshindwa kumlipia tiketi wakamchukua na anko akajiliwaze na bibie na mama watoto wake. Anko alibaki katika hali gani sasa? Anko aende we, tukiona kwenye picha, hebu tafuta kama utamuona anko. Anko hajaenda bwana.
Kama utakuangalia hiyo video, unamuona Ustaz Juma na Msoma yeye anawafuatilia sana kumbe watu wa WCB kwa sababu wameondoka, wameenda Qatar, huku yeye nyuma akawa anaangalia maisha yao yapoje, wanaendaje, wanafikia wapi, wanakula nini, kila route ambazo walikuwa wanaziposti yeye pia alikuwa anaziona, ili baadaye apate cha kukosoa. Ustaz Juma na Msoma kashachagua upande, yeye yuko upande wa Konde Gang, na sasa hivi ni kuwang'onga tu hawa upande wa WCB. Mambo ni moto bwana. Ustaz Juma baada ya kuposti akasema kwamba maisha ya Qatar yapo juu sana. Maisha ya Qatar yapo juu sana. Wajomba wamekaa siku tatu tu na wamerudi jana kama wamenyeshewa na mvua. Kwamba wajomba wameenda Qatar wamekaa siku tatu na wamerejea kama vile wamenyeshewa mvua. Hawana michongo tena, hawana lamani kabisa, kwa sababu maisha kule ni gari yamewashinda, ikabidi warejee nyumbani. Yes, of course sometimes inabidi ukubali tu, kwa sababu kama let's say walikuwa wameenda watu 10, mimi kwanza nahisi walikuwa ni zaidi, kwa sababu Haji Manara alikuwa na wake zake wawili, hatujui wale wake zake aliwagharamikia yeye au ni Diamond mwenyewe. Mama Dangote, Esma, kuna mdada fulani hivi, Mwijaku, yaani walikuwa ni wengi sana, yani 10 na kitu, 10 plus. Umeona? Kwa hiyo kama ni mtu mmoja ambaye alikuwa anagharamika hizo pesa, kiukweli kajitahidi sana. Kwa kwamba wale walilala nje ya uwanja, wale hawana pesa, hawana pesa kabisa, walilala nje ya uwanja. Mimi ndo najua wanasema kwamba machawa wamelala kwenye makontena, wanasema kwamba na wameenda piga mapicha hoteli kubwa kubwa, wakati wao wamelala kwenye makontena, wanajifanya wana pesa. Wanasema hata mle waliishia kupiga picha tu, itakuwa walala kule kwenye mahema ya ngamia. Unasema kwamba haya bana, mnanichekesha sana. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba kina Baba Levo wamelala nje. Unasema kwamba sasa si bora hata wao wamefika huko, au unataka wakupakate na wewe uende? Hizo sometimes ni wivu ndogo ndogo sana ambazo zinakuwa zinawasumbua nyie wa Tanzania. Sasa yeye kwenda huko wewe inakuuma nini? Yeye kulala nje inakuuma nini wewe? Acha ujinga, Ustaz Juma na Msoma, fanya vitu ambavyo vina positive kwenye jamii. Umri wako umeenda, sio kaa kuongelea watu kila kukicha. Wasema sio kwamba mdangaji tu wewe, sura kama wowowo la mbuzi. Wanasema kwamba machawa walilala nje ya uwanja. Mzee una kazi kubwa sana wewe. Mzee una kazi kubwa sana. Kutwa kucha ni hii familia tu. Sijui walikulia nini, sijui walikuchukulia mtoto wako. Yaani huwezi kuwapa Huwezi kuwapa hata pumziko la siku moja. Kila kukicha wewe ukiamka unawaza kumtukana Diamond Platnumz. Mpaka lini sasa mzee baba? Badilika mzee, badilika, maisha yako hivyo. Wanasema kwamba kwani pesa zako umepeleka wapi? Kweli ulishawahi kuwa ustazi, naomba uache hayo mambo. Hata akina Kitale uliowaongoza kwenye kile kikundi chako wanakuelewaje kwa sasa hivi? Unakufa na mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa ovyo ovyo tu. Wewe kwa kweli haujui rekodi video kutwa kucha kumtukana Diamond. Unafaidika nini mzee baba? Badilika ise. Wasomela father noma sana ise. Wewe ni noma. Wasukuma shoga yangu puga. Wasema kwamba walilala kwa container hao, hawana pesa. Wanasema bora wangeangalia kwenye runinga tu na sio kwenda kujifanya tunaenda QATAR kuangalia World Cup. Wanasema mtu mzima ovyo. Wanasema wewe hata siku moja hukai. Wanasema kumbe, wanasema kwamba jiheshimu wewe, hata aibu huoni. Mlundi wewe ni mlundi nini? Kaa kwa kutulia. Wanasema hana hela, hao ni waongo sana. Wanasema kurudi mjini nako kazi jamani. Du, inabidi utumie sana kiki. Wameenda sawa, wamerudi pia sawa. Kwani kule ni kwao? Ulitaka wakae siku zote kule ni kwao mzee. Wasema chawa wanampelekesha Simba, imefika hatua hathamini hata wasanii wake. Kigoma anaongoza kwa uchawa. Unasema kwamba wivu tu, lakini sisi tunajua ni kichaa wewe, halafu umeshaishiwa mbinu, umeshachanganyikiwa. Yani kifupi ni kwamba una lubaluba tu, huna pa kushika. Wasema sasa Ustaz Juma, simu yenyewe ni kitochi. Halafu unataka kuongelea watu wenye pesa kama kina Diamond. Wasema hii video ulitakiwa uipost ukiwa QATAR. Haya yote ni maisha. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutakutana na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.